Eh?
Mzee, kuna hii story ina trend ya wash wash.
Yes.
Unajua wash wash inamaanisha nini?
Ah, tuna wasiwasi. Huku sisi hatuwezi kuwa na wasiwasi bana. Mbona tu?
Sijauliza mambo ya wasiwasi, nimeuliza mambo ya wash wash.
Oh, wasiwasi. Ah, hiyo wasiwasi ni rahisi bwana. Hiyo hamwezi kuwa na swali lingine ngumu. Eh? Anyway, wasiwasi ni pale ambapo mzee kama mimi. Mzee kama mimi nasahau na pesa kwa mfuko. Bibi akienda kuosha nguo, akienda kufua hivi, anafua nguo, kwenda kuanika anakuta alifua ikiwa na 500, 1000 ama 200. Hiyo ndio wash wash. Ama mama wa kufua.
Mzee, jibu swali.
Oh, wacha nikupatie example zingine sasa ndio uone naelewa wash wash. Wash wash ni wakati ambapo unatumianga demu fare ya Uber 2000, 3000. Unamwambia we kuja kunitembelea. Ule dem anakuambia hey, siwezi kuja sweetie. Kuna nyesha. Na ukweli ukitoka nje kuangalia hivi unaona hii mvua penye inanyesha hii ni El Nino. Na akikuja atasombwa na maji. So unaona hiyo mipango yako inaenda imeharibika, inaenda hapo imeharibika. Hiyo ndio sasa ndio wash wash. Pesa yako imenini. Mahali kuna watu unakuta sasa kuna kijana amelipwa pesa. Kulipwa pesa ya mshahara wake wa kwanza anasema wacha aende Two Rivers ama Whiskey River ama aende wapi? Aende Quiver ama aende 604 1604, aende apigie mwili shukurani, anaenda na mabeste zake. Wanakata maji, wanakata maji, wanakata maji, wanakata maji, wakikata maji usiku mzima, kuamka asubuhi hakuna shilingi, ni machozi tu. Hiyo ndio wash wash. Pesa yako yani imewashiwa. Unasikianga Wakenya wakisema ndili yote ikiharibika wanaanza kusema hapa hiyo pesa imeharibika, imekunywa maji. Ndio maana. Ama rafiki yako anakuomba 40,000 anakuambia nisaidie niinue ka biashara kangu. Unampatia 40,000. Kidogo kidogo unamuona kwa Instagram huko mapicha anaogelea kwa maji moto, kwa maji ya chumvi huko Mombasa. #CoastManenos, Instagram #Diani Beach. Yaani anaogelea na maji ya chumvi kwa pesa zako. Akirudi huku ukimuitisha anakuambia oh, biashara haijakuwa nzuri, ngoja kidogo. Hiyo ni wash wash.
Will you keep quiet?
Hiyo ni wash wash. Ama unaenda kujisaidia haja kubwa ama ndogo. Kuamuka hivi sana sana kwa wanaume, hii ni wash wash. Kuamuka hivi unapata sasa pesa yako imeanguka kwa choo. Na unaona venye hiyo pesa imeanza kupiga piga raundi hapo kwa hiyo mlima, hii huwezi chukua. Kuna flash. Pesa yako inaenda. Sio ni wash wash. Na ukiamua uichukue, ufanye hiyo matope hivi. Uende ukiosha mkono uoshe pesa. Sio ni wash wash. Ama watu wenye wanaishi kwa ukame. Huko mahali hakuna maji, wale watu wa punda wanakunjanga kusema, maji, tunauza maji, tunauza maji. Unawapatia 3,000 yako, unawaambia niletee lita 250 liters. Wao wanaenda wakiendaga, nyinyi mnaachwa hapo na nguo chafu, hamujaoga, vyombo ni chafu. Yeye anaenda kusherehekea na pesa yako, sio ni wash wash. Hiyo ni wash wash. Kwambie swali ni rahisi sana. It's very nimemaliza.
Umemaliza? Na mzee ni kama umeoshwa akili pia. Lakini asanti.
Kamo. Wewe ni TV gani bwana? Hebu sasa kurekodi hiki.